Favored ndani ya DMK Favoured TV. Siku ya leo tumeweza kukuja kutembea katika Western Region. Kuna watu najua hawajafika katika hii sehemu ya huku Western, na sasa hivi as you can see pande huu kuna mto ambao watu wengi najua hamfahamu huu mto. Kuna huu mto ambao unaitwa River Yala, na hii River Yala imekuwa ikitajwa mara nyingi sana kwa scandals nyingi kabisa, ya kwamba there are so many people that are being killed, wanakuja wanatupa kwa hii mto hapa ndani. Lakini sasa leo nimekuja hapa ili niweze kuonyesha vile mambo kwa ground ilivyo. Ni mto mkubwa by the way, ni mto mkubwa sana. As you can hear, unasikia kuna makelele kubwa sana ambayo iko pale kwa ground. Ni kubwa zaidi. Huu mto inasemekana ya kwamba watu wanabebwa, sijui wanauawa katika sehemu fulani, then after they are being killed wanakuja wanatupwa wapi? Wanakuja wanatupwa kwa huu mto. Hauko mbali, ukiwa Western utauona, ukiwa Kisumu utaweza kuuona. Inaitwa River Yala. Ni mto ambao ni mkubwa kabisa na ni mto ambao pia umebeba wanyama wengi sana. Hippopotamus wako pale kwenye huo mto, so wanaweza kupigana na wewe dakika yote pale, na hivyo ndivyo kulivyo guys. Hivyo ndio kulivyo, na nitaonyesha pia upande ule mwingine pia vile mambo ilivyo. Domain.
Ndio main.
Guys, sasa hiyo ndio mafuriko sasa hiyo. Ukiangalia huo mto uko na maji nyingi kabisa na unakuja na force kubwa kabisa.
Na mawe pale katikati.
This is the river. Huu ndio mto wenyewe na mnaona vile maji ni nyingi hapa. Upande huu mwingine nilikuwa nimeonyesha pande ile nyingine ya chini. Sasa ni upande wa juu ambao maji imeweza kutulia kabisa, haina makelele, ina flow kabisa. Na mimi najua vizuri sana kwa sababu niko na my brother hapa na ningependa pia aweze kutuelezea. Tumekaribia mahali ambapo maji yameweza kutulia, so itabidi niweze kumwekea hii microphone atuelezee tu kiufupi ya kwamba naona ya kwamba hii maji imetulia bro. Nini inafanya maji kutulia hapa na upande mwingine nasikia ikipiga makelele?
Yaani hii maji imetulia hapa hivi ni mahali penye ukiingia ndani unaenda sana.
So pako chini Ni deep kabisa,
Pamefiti mahali. Sasa kama ukiingia hapa sasa huwezi.
Inakupeleka.
Sasa ndio umezama kabisa.
So hapa ni pabaya kuliko pale penye inapiga kelele.
Yaani penye napiga kelele nakonga mawe, naona mawe. Hapa sasa hakuna mawe.
Hapa pako flat, hakuna kitu yoyote, ni mchanga tu pale chini kabisa na inaenda chini.
Hivyo. Hadi matope chini. Sasa tumetuta baba.
Mpaka matope. Umeenda babaya.
Vibaya.
Guys, mnasikia this area inasemekana kwamba ukisikia maji imetulia hivi kama maji ya mtungi, hapa ndio pale pabaya kabisa.
Ndio hapa.
Ukiingia wewe ni heaven direct.
Unaenda.
Tunakuja kufanya ibada. Hapa ni pale pabaya kabisa. So ningependa pia tupande pale juu kidogo. Juu unaona hapa kuna makelele, nataka tusonge pale juu kidogo kwa sababu kuna mahali nimeona pia pako vizuri kidogo, uniambie pia. Twende tukiongea tu kidogo.
Haina shida. Twende baba, haina shida.
Twende tu hivyo bro. Twende tu hivyo.
Hapo hapo sawa.
Hayo vitu unapenda hivi unaona. Inawasaidia sana.
Na chakula.
Uko na chakula?
Hadi tena unaua. Sasa tunafurahia chakula tena tunakasirika ukiua.
Jua watu.
Hadi sasa unaenda tu hivyo hivyo tu.
Hadi venye wanatembea namna hii.
Unaona mtu hapa.
Unaona mtu ndio huyo.
Hey. Mama ameinua tu mkono.
Yaani imemtoa kule juu. Anainua mkono.
Sana kuinulia na kuinulia ni goli.
Hapa simama.
Nataka tuende kwa kona hapo ndio poa.
Nataka tusimame hapa kidogo.
Hakuna shida.
Guys, tuko hapa. This is the whole of the river. Hii ni kama River Yala. Wacha tuseme tu ni River Yala. Hii ni River Yala. Na mnaona huku pande, mnaona vile maji imeweza kutulia hapa. Hapa sasa hata hakuna kelele hata kidogo. Imetulia tuli kabisa kabisa. Hata ukiangusha kitu hapa hivi utasikia ikigonga. Imetulia. Na my brother here, karibia tu hapa bro. Karibia tu hapa. My brother ameniambia ni Josephat, ndio? Josephat. Patrick, eh? Patrick. My brother here Patrick, eh?
Ametuambia kwamba huu mto uko na challenges nyingi kabisa. On the other side inawasaidia. Ile kitu ambayo inafanya aseme ya kwamba inawasaidia, iko na chakula ndani ambayo ni samaki.
Na kuna gold pia pale.
Pia kuna pale gold ambayo inatolewa katika huu mto vile mnaona umetulia hapa. Na pia kuna zile shida ambazo pia zinawakumba pia.
Kuna mchanga.
Anasema ya kwamba pia mchanga wanatoa hapa wanauza, si ndio? Mchanga inatolewa hapa wanauza. So pia ni kumaanisha kwamba hiyo ni advantage moja ya huu mto.
Kabisa.
Lakini pia kuna disadvantage ya huu mto. The main disadvantage ya huu mto ni ya kwamba sometimes these people wanakuja wanapatana na watu ambao wamekufa katika huu mto. Labda unakuja tu hivi unapata mtu ameinua mkono. Sasa nauliza, anakuwa ameinua mkono kama amekufa?
Amekufa, lakini sasa hiyo mkono kama ameinua hivyo, nafaa umuokoe. Usipomuokoa hiyo mkono venye itarudi chini lazima atakutafuta tu. Yeye ashakujua sura, wewe humjui sura. Lakini yeye amekujua.
Atakuja kuuliza kwa ndoto, mbona uliniwacha nika
Uliniacha nikapita tu na nimekuinulia.
Mzai, songea kidogo.
Oh, sawa.
Unataka kuniambia ukiona mtu akipita kwa huu mto akiwa ndani ya maji na ameinua mkono juu, ushuke
Nafaa ushuke umtoe.
uchuko mtoe
umtoe,
Ama umfunge mahali tu akwama hapo.
ama ufungilie mkono hiyo kamba kwa hiyo mkono, ufunge mahali
Hapo ufunge kwa kitu.
kwa miti
Siende.
hiyo mkono, huyo mtu asipite hapo,
na utangaze
Na utangazie watu.
na uende utangaze watu wakuje kumuokoa. So mimi nisipomuokoa, mimi nitakuwa sasa ndio nitapatana na hiyo shida.
Shida iko kwako baba.
Na hata wenyewe wakishapatikana lazima ukuletee ng'ombe na marupurupu kidogo, na wewe ufanye tambiko.
So isipofanyika hivyo,
Unakuwa na shida wewe mwenye kumtoa, na ni kimila yajulikana kabisa katika Waluhya na katika wa kaunti.
So inamaanisha ya kwamba nikiweza kumsaidia huyo mtu nimtoe katika hiyo maji, nimemuokoa, nimemweka hapa, lazima pia kuna tambiko ambazo zitafuata.
Lazima.
Itafuata lazima, huwezi toka hapo,
Hata wewe usitoka hapo tena. Nafaa ukwame hapo mpaka siku atamaliza shughuli ya hiyo mtu.
huwezi enda kwa nyumba pale niende nikule na watoto kwa meza.
Kuna.
So nikimtoa nikimweka hapa, watu wake wakuja wamchukue, waende wamzike, niendelee pamoja na mazishi yao.
Ndio utoka hapo.
Hapana, wanakuachia vitu yako hapa na wewe unabaki na watu wa wazee wa area wanakufanyia tambiko na unakuwa sawa.
Hapana.
Hiyo matanga venye imetoka hapa imeenda hivyo na imeisha hivyo, kwa enda ujipange
Wenyewe waende wajipange kule. So nikishamaliza kumtoa nifanyie tambiko zangu hapo, story imeisha.
story imeisha. Yeah.
Nisipomtoa hata inaweza kuwa ni kifo.
Sasa wewe utapata shida.
Nafaa umtafute mpaka apatikane. Ndio wewe ndio alionekania, mwingine hajamuonekania.
Sasa tuseme hivi, najua ni vizuri pia kuongea ukweli. Labda nimeona mtu kwenye haya maji ameinua mkono, ako pale katikati, na mimi mwenye nimemuona sijui kuogelea, nitafanya namna gani? Na labda hakuna mtu mwingine mwenye ako karibu, labda anaweza kufanya nini kusaidia, na mimi mwenyewe sijui kuogelea, na huyo mtu ako pale katikati ya maji, itakuwa namna gani?
Itakuwa hivi, si mimi sijui kuogelea na mimi ni mwenyeji ya mtoni, lakini huwa tunaamini sisi wenye tunaishi katika hii mtoni, sisi wote ni swimmers, madivers. Sasa kama wewe hujui kuogelea, itana ita pale Moi, Musa, watakuja mbio, tunaingia kwa maji na wewe ukuwa unamwangalia asipotee.
Ika sauti. Wale wanajua. Na wewe uko unaangalia tu. Asipotee kwa macho.
Asipotee.
Yeah.
Na kibahati mbaya sasa akienda, tuseme tu
Asipotee tena no.
Hawezi enda, anatulianga, anatulia.
anatulia, akikuona anatulia kwanza,
Akikuona anatulia, hata hii maji sasa inanga, yani ako na ujasiri yake, unapata tu hata anaanza kukuja hivi kutoka
upande upande, kando kando.
Kando ya river sasa.
kando ya river, unamchukua unafungia hapo, ama unamtoa alafu unatangaza.
Unamfungilia hapo. Okay. So mtazamaji, hivyo venye mmeweza kusikia, hivyo ndivyo kulivyo, ya kwamba mtu akipatikana katika haya maji, labda tuseme amekufa, na ukamuona wewe ukiwa karibu, alafu muone ameinua mkono juu, ya kwamba ni lazima uweze kumuokoa, na usipomuokoa wewe ndio utapatwa na hiyo shida. Na pia ukimuokoa, lazima kuna zile tambiko ambazo utaweza kufanyiwa pale, ndiposa hizo vitu zisikurudie ama usiweze kushikwa na hizo vitu.
Kabisa. Hiyo ni
So hizo ndio zile vitu ambazo tunapatana nazo hapa, na pia ndugu zangu hapa wanasema ya kwamba hizo ndio challenges ambazo pia wamekuwa wakiface katika huu mto ambao ni mto Yala, unaenda kupeleka maji katika mto ule mkubwa ambayo ni River Yala. Ndio hiyo, si ndio? Yeah, so tutaweza kufika mpaka upande ule mwingine wa juu kidogo pia, tuende tuone vile kunakaa tunapozidi kuwaletea mengi. Kaa tu hapo hivyo, tuende pamoja na cameraman atuonyeshe pande ya juu.
kabisa. Kabisa. Wazi kabisa baba.
Sasa wewe tangulia kwa sababu wewe ndio unajua juu.
Na tumekuwa tukiwa na machatu.
Kuna chatu?
Eh,
Chatu zinapatikana huku ndani.
chatu zinapatikana. Hata ingine imetoanga hapa, nimehamisha juzi.
Sasa na unaihamisha vipi?
Sasa unaanzaga kucheka, kupigapiga, haitakangi kelele. Chatu haitaki kelele.
Chatu haitaki kelele. Unajua mpaka umeniambia mpaka nimegonga chura.
Sasa
Umeniambia mambo na chatu mpaka nimeanza kukutembea nikirusharusha miguu juu.
basi chatu inakuanga.
Nikianza kuogopa.
Hata unaweza kuwa unatembea na unatembea namna hii, unasikia ilitoka huko juu na maji iko area.
Kwa pale pale.
Usiniogopeshe sana.
A very big snake. Chatu si unajua?
Unasikia watazamaji, hapa kuna samaki, I mean, kuna chatu, nyoka wale wakubwa wa kumeza watu. Ati inaweza kuwa imetoka kule, twende tupite hapa. Mpaka hata mimi mwenyewe naogopa. We.
Kuna maneno.
Hao wameanza kuniogopesha, lakini itabidi nijitie nguvu kama mbwa mwenye anavuka barabara.
Sasa hii mambo usiogopa. Nakwambia unaweza kuwa tuko hivi uone mtu ndio huyu. Sasa utakuwa unaogopa karibu.
Kwa tunaweza kuwa tunaongea hivi tuone mtu anapita.
Na si ndio?
Pia tutapataje?
Saa hii si kesho. Saa hii.
Mtazamaji, nafikiria mnaweza kutazama, mnaona vile mambo yalivyo huku. Tunataka kuwaleta katika kona hii nyingine pia muweze mkaona vile maji yana flow katika hii area. Kule kwingine maji yalikuwa na makelele kidogo, tukasonga katika sehemu nyingine pia tukapata maji yametulia. Sasa tumekuja katika sehemu ile ambayo imetulia tuli kabisa. Tunapozidi kupatana na kuzungumza na wenyeji wa hii sehemu ya huku ndani ambao wanajua hii sehemu vile inakuwa, haya maji vile yanafanyika, ile kazi ambayo inaendelea hapa, tuzidi kuzungumza na wao watupatie yale mambo ambayo wanafahamu kuhusu mto huu. Tuzidi kusonga nalo.
Deep, deep, deep and very deep.
Very deep.
Deep.
Hapa nikiingia sipatikani.
Ah, upatikani.
Hapa.
Mzee, songa hapa.
Hapa tunakuwa umetifu kabisa baba.
Kuja tu. Nikichokeshwa na maisha nikuja hapa.
Kuja hapa na hapa.
Habari yako?
Na mwingine asikuone.
Salama sana.
Mwingine akikuona lazima atakuokoa.
So guys, I hope mnaniona vizuri sana popote ambapo mlipo. Na sasa hivi tuko hapa mahali ambapo panaonekana ya kwamba it's a very deadly area, a very deadly area. Kama unasikianga mahali pale ambapo ni pakifo, ndio hapa sasa. My cameraman, ningependa tu uweze kuwamulikishia pale kwenye ile maji pale, wakaona pale ile maji vile iko, vile imeweza kutulia pale. Imetulia kabisa. Na pia ukiangalia hayo maji vizuri utaona ya kwamba, sijui kama utaweza kuwazumia kidogo tu. Zoom tu kidogo.
Chukua chukua hapo.
Yeah, wazumie tu hivyo, alafu imulikishe hiyo maji vizuri sana. Mkiangalia haya maji mtaona ya kwamba kuna zile sehemu ambayo haya maji yanazunguka zunguka. Mkiangalia vizuri kabisa mtaona ya kwamba kuna mahali ambapo hiyo maji inazunguka zunguka, na hiyo inakuwa ni ishara ya kwamba hapo hiyo sehemu ni deep kabisa, iko chini kabisa, ya kwamba ukiingia pale kupatikana inakuwa ni shida. Hata ukiwa unajua kuswim, kuna uwezekano ya kwamba labda pia wewe mwenyewe unaweza fanya nini?
Nenda.
Unaweza potelea katika hiyo maji.
Hii haitambui kujua kuswim.
Ndio hiyo sasa.
Baba.
Sasa niko na my brother hapa, bado tunazidi kuzembea kutembea pamoja na yeye unzoom. Sasa unaweza toa zoom sasa. Tuko na my brother hapa, tunataka tu kama kuna jambo lingine pia ambalo ameweza kutuambia. Nimesikia akisema ya kwamba kuna chatu hii area. Kuna wale nyoka wakubwa sana katika hii sehemu. Na sasa naona ya kwamba pia kuna watu wanatembea tembea katika hii sehemu. Hawezi kuwa na ile uoga ya kwamba labda hizi vitu vinaweza kuja kuangamiza ama kuwadhuru pia.
Sasa ikishapatikana ama kuonekana, inatangazwa kila mahali, kona fulani, mahali fulani kumeonekana chatu. Sasa kila mtu anakuwa steady, na tunatangazia hata hao watoto hawawezi patikana hapa.
Ako ready. Okay.
Na sisi kama wazee ama wenyeji ya maji tunaanza kutembea nayo pole pole, tukiisukuma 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 mpaka iende nayo sehemu zingine.
Sehemu nyingine. Na sasa kwa hivyo kuna maana ya kwamba mnapoisukuma hivyo inafika mahali mnaiachilia.
Tunaiachilia iende,
Na mbona msiiangamize?
haifai na hata uwezi, sababu ni hatari. Hiyo mnyama ni hatari, inaweza kuwa
Inaweza kukuua.
Ikitokubwa wewe.
Na najua kuna
inafly na wewe, hata kama umeipata kwa surface hapa, iko na venye inarushanga hiyo, inajikunja mkia na inaweza kurushia ikufunge na ikutupe,
mate, mkia.
Kuvuruta mbaya.
na ikirusha hiyo mate ikikuangukia ni venye kama imekuua.
Imekuua. Sasa so far tuseme ya kwamba kuna wakati mmekuja mkasikia labda imeweza kuua mtu.
Chatu lazima nayo iuawe,
Ikiua mtu lazima iuawe.
lazima iuawe, na
Kwa hivyo mpaka hamjawahi sikia kwamba imeua mtu.
inauanga.
Inauanga na ikishauawa insecurity inakuwa sababu watu wengine na mafuta ya hiyo chatu na ngozi yake ukishaikausha ndio hii wanawekeanga sisi kwa machang'aa huko unakufa.
Oh.
Sasa inakuwa ni sumu
So inakuwa ni kama sumu.
Nafaa ichomwe kabisa hata.
tayari. Sasa ikishapatikana na ikishaua wawa na hii location yote, mafuta inaletwa inachomwa kabisa kabisa kabisa, inaisha kabisa.
Inaishia hapo.
Ndio sasa mtu asikuja kupata ukarabati wa kufanya nini, kupata ile kangozi ama kupata ile kakitu, anaweza tembea nayo awekee mwingine
Kuchukua hizo vitu. So hizo vitu wanachukuanga wanaenda inakuwa tu ya kwamba mtu ako na wivu na wewe, anakuja na kuwekea kwenye chang'aa pale, alafu wewe unafariki pale.
ya kwenye chang'aa pale.
So mnahakikisha kwamba hiyo samaki I mean hiyo nyoka imechomwa ikaisha kabisa.
Chomwa kabisa kabisa na jivu yake ndani ya maji.
Mnarusha pale ndani ya maji.
Ya.
Mtazamaji, hivyo ndio mmeweza kusikia hizi zile habari ambazo tunapatana nazo hapa ni ya kwamba kuna chatu ambao wanapatikana katika sehemu hii, na wakati huyu chatu amepatikana, wenyeji wa hii sehemu wanashikana wenyewe kwa wenyewe, wanajaribu kumsukuma huyo chatu mpaka sehemu ambayo wataona ya kwamba kweli ameenda mbali, kwa sababu ni mnyama ambaye ni hatari kabisa katika maisha yao, maisha ya watoto wao na jamii nzima. Na kwa bahati mbaya isemekane ya kwamba labda chatu ameweza kumuua mtu pale, wao pia wanachukua hiyo jukumu, wanamwangamiza na wanahakikisha kwamba wameweza kumchoma mpaka akaisha kabisa, kwa sababu asipoisha, kuna wale ambao wanateka advantage, wanachukua ile kitu kama ngozi, yani parts za huyo mnyama, huyo nyoka, alafu wanaenda wanazieka pale kwenye, wanawekea watu wale wengine kwenye vinywaji pale, chakula pale, chang'aa, watu wanakufa pale. So wao wanajihadhari wao wenyewe kwa wenyewe, na wana make sure ya kwamba hakuna mtu yote ambaye ataweza kuguzwa na kuumizwa na hawa wanyama. Na kuna hawa wanyama wanaitwa hippopotamus.
Hippopotamus wakati maji imejaa katika hii mto, sasa wanafata maji, sababu hii maji ni kidogo, wanafata maji kutoka kwa Nzoia, na mara mingi hata imekuwa ikiishi tu hapa.
Okay.
Hippopotamus
Unaziona tu huku pia.
Yaani wakati maji inajaa inaweza kuwa hapa.
unaziona tu hapa. Na hippopotamus haitembei kwa maji kama pale kwa mawe, inazunguka ikipatana na kelele ya mawe inazunguka, unapata hata imepitia hapa kwa boma, inakuja ingilia mahali baridi kama hapo, inapenda mahali baridi, mahali soft.
Inaweza kuwa. Hapana. So hapa anaweza kuja mahali kama hapa. Inaingia mpaka pale deep kabisa.
Hippopotamus basi inakimbia.
Inakimbia pale.
Okay. Na samaki pia ni wengi huku.
Samaki ni wengi, hata niko na neti hapo, nikitaka samaki jioni natupa, asubuhi kama saa hii niko na samaki.
Sasa hiyo tuseme kwamba nyinyi hamna njaa ya samaki hata kidogo.
Samaki labda kama ni tilapia, lakini tilapia pia siku hizi tunapata yeah.
Mnapata. Ukiacha neti hapa unakuja kuichukua asubuhi.
Asubuhi unapata umeunga
Na kiasi kama gani? Wanakuwa wengi?
samaki mbili tatu kubwa,
Haikosi yani.
haikosi, huwezi kosa.
Oh.
Tuko na ile mudfish pia siko ndani, na zile mumi ziko hapa ndani.
Oh, ndio. Aha, iko hapa ndani. So umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Story Edward Kabonde.
So hii ndio mtaa.
Hii ndio mtaa na hapa ndio kwangu.
Okay. Nashukuru sana pia kwa ujumbe ambao umeweza kutupatia, pia kwa kukubali pia kuweza kuzungumza pamoja nasi, kutupatia hii habari, kwa sababu si watu kama sisi tunapenda sana tunapopatana na mambo kama haya, tunajua zaidi na pia tunawajuza wale wengine ambao pia labda hawafahamu mambo kama haya. Na tunapopatana na watu kama nyinyi, mnachukua hilo jukumu, mnakuja kuzungumza nasi, pia tunafurahia pia. So mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo. Ndugu zangu hapa wamejitolea mhanga kuja kuzungumza pamoja nasi, kutupatia habari kuhusu mto huu ambao ni mto Yala, ambao tumekuwa tukisikia mara nyingi pale, wengine tunasikia pale kwenye ma TV, kwenye maredio zikizungumzwa, na pia kwenye mtandao mara nyingi pale, semekana ya kwamba watu wengi wamekuwa wakipotezea maisha yao pale, na pia watu wengi pia wamekuwa wanapatikana hapa kama wameuawa, wanarushwa pale ndani, na pia wengine kwa magunia wanapatikana kama wametupwa pale ndani.
Wengine kwa magunia.
Na pia labda unapata kwamba mtu ameweza kuchoka na maisha, kwa sababu pia watu huchoka na maisha.
Wanajiamulia.
Watu wanajiamulia wenyewe, wanasema hapana, wacha mimi kwa sababu maisha yamekuwa magumu, nifanye nini? Nijimalizie mara moja. So unapata mtu amejirusha hapa na anapoteza uhai wake, na wao wakimpata pia hawamwachilii, wanamtoa na hapo wanatangaza watu wao wakuja wafanye kazi yao. Napozidi kuwaletea habari motomoto katika dunia nzima, zidi kushirikiana pamoja nasi DMK Favoured TV, TV ambayo inazunguka katika kila sehemu na kuhakikisha ya kwamba inawaletea habari jinsi zilivyo na pinde tu zinapotokea. Asanteni sana.
Unaona mahali penye maji inazungukanga panakuwa pabaya sana.
Nikianza kuwatembeza bei malai ba, ndaamua khubirao kabisa itsie. Ikhongo. Inzokha sasa lekha ibaka.